Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online?
Ndio naangalia.
Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA bwana ameweza kuandika vitu vingi kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram. Ndio maana nikakwambia kaa mkao wa kula. Kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa ambavyo LADYNAA akaweza kuvizungumza, na mimi niko hapa kukusogezea vyote. Unaona bwana, bila kuacha hata kimoja. Kuna ujumbe hapa ambao Zari Boss Lady inavyoonekana ni kwamba aliuandika sehemu ambako LADYNAA anasema kwamba huyu mpumbavu anaonesha huko kimya kwa Watanzania, ila kwa Waganda huko anapayuka. Anasema hahaha, na bado huyo ni LADYNAA. So huu ujumbe Zari ameweza kuandika ni wa Kiganda, amechanganya na English ndani yake. Anasema kwamba wacha nikusomee hapa kwa wale ambao watakuwa wanafahamu hiki Kiganda, basi tutasaidiana kwenye comment section au mtakuwa mnanielewa pia kupitia hizi maneno mbalimbali kidogo kidogo ambayo alikuwa anayachanganya kwa Kiingereza pia, kwa sababu unajua hivi wanasemaga ni makabila ya Kibongo ndo Kibantu, lakini je, kama akiwa nje ya makabila ya Kibongo maana yake tunasemaje? Kwamba kuna maneno mengine ambayo nakuwa anaingiliana fulani kuona dakadaka kwa mbali. Sasa Zari anasema kwamba ako akakazi kasigare ku home care na kurogesa bakade. Anasema kwamba obwa promoter tabusobora. No one carries themselves from Africa to attend an event with no payment. You fail to pay ate awoza mbu omanja. Anasema wabula buli kiyenje kimanyide nze. Kaliwano kaplayinga victim yet it was simply non-payment. Hakasmo office of home care is not immigration amagaze. Amatono agakatawanya no professionalism. Anasema mbulaking chats mbuliking chats and passports. Sasa hapa kuna maneno ambayo yanakuwa yanaeleweka. Kama hapa anasema kwamba huyo mwanamke bwana inavo, yani anamuongelea sasa LADYNAA kwamba huyo mwanamke bwana anayejiita promoter anasema kwamba hana professionalism yoyote ile. Anasema ye kazi yake yani kazi yake kwamba anasema kwamba ye kazi yake imeshamshinda. Hakuna mtu ambaye anaweza katoka Afrika kwenda mpaka huko UK alafu akafanya kazi alafu bila malipo yoyote. Anasema yuko hapa tu anatia huruma kwa watu, lakini alishindwa kulipa, ndio maana kazi haikufanyika. Anasema sasa hivi ameanza kuleak zile chats pamoja na passport ili watu waweze kumvua utu Zari Boss Lady. So ndo kitu ambacho hapa Zari alikuwa na kielezea. Anasema kwamba tukole tutia Zari nsigara ndi Zari. Anasema kwamba buli anelijako Jagwa some of us are chosen one. So hapa maana yake alichokuwa anakimaanisha labda anasema Zari atabaki kuwa Zari tu. Zari nsigara ndi Zari tu. Vitu ambavyo anavifanya haviwezi vikanizuru kwa sababu sisi wengine tumebahatika kuwa miongoni mwa watu wenye mafanikio. Some of us are chosen one. Sasa komenti za waja ni nyingi, ambapo LADYNAA hapa tu akaja akasema mpumbavu huyo anaonesha yupo kimya kwa Watanzania ila kwa Waganda anapayuka huko. Yakaja akasema Watanzania siku moja mtakuja kumjua Zari vizuri. Anasema sipendi timu, nilikuwa upande wake. Anasema kwamba mpaka Hamisa alinipa block. Kuna siku moja alituchamba sana Watanzania. Ni wajinga maskini, bando zetu za bukubuku. Aisee, kuanzia siku hiyo nilimchukia sana Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba ila tokea umchukie umeshapata faida gani? Sasa kwamba wewe kwani wewe unayempenda umepata faida gani? Akaja akasema wewe unayemchukia umepata faida gani? Sasa kwamba nimepata maelezo kibao, sina njaa kama wewe. Kwamba nimepata mahela kibao.
Sina njaa kama wewe, unajipendekeza tu kwa Zari. Zari mwenyewe ana mdomo mchafu kama choo. Kwa sababu kwamba huyo boss lady UK anayolilia kuingia, sisi tunaishi miaka nao. Yakaja akasema kwamba amani ya moyo, chuki huumiza moyo. Kwa sababu kwamba sina chuki naye, nilichukia tu alipochamba wa Tanzania, sisi eti ni maskini. Kwa sababu kwamba jamani, hakuchamba wote, alichamba waliokuwa wanamtukania watoto wake. Yeye kwamba waliokuwa wanamtukania watoto wake na yeye sio wa Tanzania, kwamba sio Watanzania wote. Okay. Yakaja akasema kwamba sasa tulia nayo. Basi moyo wako una amani, kilichokusumbua kwenye kureply ni nini? Okay, sawa. Hapa naona watu wameanza kujibishana kwa sababu kwamba kwani walikuwa wanamtukania watoto wake, peji zao zinatumia jina la Watanzania. Acha uzwaza wewe. Ukitukanwa kwa jina lako unajitambua, na ukitukanwa kwa jina la ukoo wako unajua inamaanisha nini. So Zari yeye alitukana kwa jina la Watanzania wote na sio peji za hao watu waliokuwa wanamtukania mtoto wake. Oh. Kwa sababu kwamba Tanzania sisi jamani ni mabogas always. Yaani huwa tunathamini vya nje kuliko vya ndani. Watanzania ndo walimpa Zari huo ustaa. Yaani Watanzania waliamua kuwatukana Watanzania wenzao wakina Wema Sepetu, wakina Hamisa kwa ajili ya Zari Boss Lady. Shameless. Anasema kwamba azwalai sijui lini tutatoka kwa huu ujinga. Yaani mtu anatutukana kila siku lakini bado tumemng'ang'ania. Kwa sababu kwamba true kabisa, mimi ni Mkenya na I know bila Tanzania followers she has no followers. Have you seen any South Africans comment on her page or Ugandans? Very, very few. Anasema kwamba wakati Waganda ni wenzake. Okay, sawa.